Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi chako bora, leo kipindi hiki tutazungumzia kwa uchache, niuzungumzie mti mmoja na nitoe faida chache tu kwenye mti huu. Niuzungumzie mti mmoja unaitwa mwinula. Mti huu maarufu kivumbasi. Kivumbasi hiki ni kile kidogo, sio lile pana. Kivumbasi kidogo hiki ukipate kivumbasi kibichi, utachanganya na mti unaoitwa mvuje majani. Mvuje wa majani, majani yake utachukua mwinula, utachukua na mvuje, utauchanganya pamoja, utausaga, maana utautengeneza juice. Utachanganya, tengeneza juice. Juice hii utakwenda kuichanganya pamoja na mti mmoja unaitwa mzagamba. Huu mzagamba ni mti unaotibu maradhi mengi ya kichawi, mengi mwilini, maradhi ya kichawi na maradhi ya kawaida, homa, tumbo, ngiri. Mzagamba ni mti wa pori kabisa. Kwa hiyo unachanganya juisi hii pamoja, unaichanganya na asali ndani yake, unatengeneza juisi nyingi tu. Mtakuwa na desturi ya kutumia, ya kuinywa kila wiki kwa mara moja, kwa wiki mara tatu kwenye familia. Hii juisi unapoinywa inakwenda kusafisha na kuzibua mirija ya uzazi, inakwenda kusafisha na kuzibua mirija ya uzazi wa kina baba na uzazi wa kina mama, lakini inakwenda kukamua mafuta mwilini, hasa kwenye moyo. Mara nyingi moyo unazongwa na mafuta, kwa hiyo inakwenda kukamua sumu na mafuta kwenye moyo, na moyo kukufanya ufanye kazi vizuri na uende sawa sawa na damu kuwa vyema. Kwa hiyo lazima upate mvuje, majani mabichi, upate kivumbasi kile kidogo kibichi, na upate mzagamba. Mzagamba ukipata mavumba mzagamba, ukipata magome, ukipata majani ama ukipata mizizi, nayo pia unaisaga, unachanganyia kwenye ile juisi na asali halisi, asali ya nyuki halisi, asali safi, unachanganyia ile juice, naendelea kuitumia na unaiweka kwenye friji kama kawaida, au unaweka popote, haiharibiki hata kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo ukiwa na desturi ya kutumia asubuhi kabla hujala chochote, kunywa glasi moja ya juisi ya dawa hiyo, na usiku baada ya kula kabla hujalala utakunywa baada ya saa moja ndio utaenda kulala. Fululiza kunywa juisi hiyo ndani ya wiki nzima, utaona maradhi mbalimbali ya kifua, koo, kuna kifua kile cha mshipa, utaona kinafunguka. Umeona? Utaona vitu vingi vikifunguka. Na ukikosa hiyo dawa, kama uwezo wa kuitengeneza wewe huna, sisi wenyewe tutakusaidia. Tupe taarifa unaitaka lini na kutengenezea ikiwa kamili kwa gharama nafuu. Lakini nimesema natoa faida. Chukua mzagamba, chukua kivumbasi kidogo, chukua na mvuje majani, tengeneza juice, changanya na asali safi. Ndani ya wiki moja kunywa asubuhi glasi moja, kunywa jioni glasi moja. Iwe wewe, iwe familia, iwe mtoto, iwe mkubwa, haina mashaka kwa yeyote, itakutibu vyema. Nimeona nikupe faida ya juisi hii, juisi twiba. Hii inaitwa juisi twiba. Juisi twiba ambayo unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe nyumbani kwako, ukaibrand vizuri na ukaitumia. Mzagamba ni mti adimu kupatikana. Labda nitaupataje? Basi usisite kutupigia simu zetu 0713 670 998.
Ama fika moja kwa moja katika ofisi zetu zilizopo Kivule jijini Dar es Salaam. Maalim Jabbar Herbal Treatment. Kwa Maalim Jabbar utapatiwa mzagamba na utapewa maelekezo ya kwenda kutengeneza hiyo juice. Mtengeneze mwenyewe, au la, ukitaka tukuandalie uikute iko tayari, basi wasiliana nasi kwa namba hizo hizo ili tukuandalie kwa gharama nafuu mno. Tumetoa faida kwenu, naomba muitumie hii juisi. Ina faida kubwa sana, sio ya kuikosa. Yaani unaweza ukaifanya ndio juisi yako kila kukicha, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, itakusaidia sana. Ukinywa baridi kwa mbali vizuri, ukinywa ya moto kabisa vizuri, yote ni sawa. Juisi ya tiba, juisi asilia. Karibu ujipatie juisi asilia, ikutengeneze vizuri, ikurutubishe. Na faida ya juisi hii, miongoni mwa faida nyingi, kwanza, kuweka nuru ngozi yako na mwili wako, kuondoa rasha katika ngozi. Mimi naitumia sana, usione na ng'ara hivi. Hiyo juisi naitumia mara kwa mara, inakufanya ngozi yako inakuwa soft, kuondoa rasha, kuondoa vipele, vichunusi, kuondoa makovu mwilini. Hiyo unatumia tu kunywa. Wakati mwingine rasha zile au vipele vile vinatokana na mafuta mwingi mwilini, ama lipo koo katika mwili, lipo shina linalozalisha sumu inayotema katika ngozi yako, ujikuta unawashwa mwili mzima. Kunywa juisi tiba, miwasho itakuondoka yote, mwili utabaki uko soft, utabaki unang'ara, utabaki una nuru. Lakini kama yule mwenye matatizo ya ngozi zaidi, basi atapatiwa juisi tiba na atapatiwa dawa maalum ya kupaka katika mwili wake. Wakati unakunywa nyingine unapaka nje, basi insha Allah biidhnillah utaona kwa muda mfupi nuru inatamalaki katika mwili wako, ngozi inakaa softi na unakuwa uko vizuri pasi na kutumia vipodozi vya kemikali. Hii tiba ya asilia, karibu usikose. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.